Nusu finali.
Waandishi mnaongezeka eh?
Nusu finali hapo mimi.
Nilinde, kuna mtu ananiwinda anipige, mwambieni nitakuja kupiga mtu, nipelekwe ndani nifungwe miezi 6, familia yangu ipate tabu. Kwa hiyo akinivamia hapa, nitakachokifanya dunia nzima itaona rangi ya bluu na njano ikitawala.
Kuwa na amani. Kuwa na amani. Hamna kitakachotokea hapo.
Amani ninayo nusu,
Ako nayo kamili sasa.
Asi najiamini mtu namkanda kabisa wa bingwa wa Tanzania.
Shapigana sana.
Shapigana sana nyumbani kwetu wananijua, kwa hiyo wala tabu. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, kitu kingine ambacho nataka tuzungumzie katika jambo ambalo mimi linanikera, linaniuma ni swala la mashabiki wa nyuma mwiko kumwandama Bakari Nondo Mwamnyeto. Sasa unajua kuna vitu vingine vinachekesha. Unamwandama Bakari Nondo Mwamnyeto, unashindwa kumwandama Djigui Diarra ambaye maskini ya Mungu Bakari Nondo Mwamnyeto amemfunga Diarra goli kali kabisa, goli ambalo hata sisi wenyewe wana Simba tumesema goli la Chama lisubiri kwanza hiyo tuzo ya pusi. Pusi.
Puskas.
Hiyo hiyo. Goli la Mwamnyeto ni goli ambalo linatakiwa, yani Djigui Diarra anatakiwa asinune, anatakiwa enjoy kwa sababu ndani ya wiki mbili yeye ndio kipa pekee ambaye amefungwa magoli makali ambayo yanawania tuzo za pusi. Na Bakari Nondo Mwamnyeto anastahili hiyo tuzo. Haya, huyo Diarra ananuna kwa sababu gani? Yaani kwa nini anune? Yaani mashabiki wa nyuma mwiko wameshindwa kumsema Djigui Diarra, wanamwandama Bakari Nondo. Alafu tuambie yule ni kapteni wetu wa taifa. Tunapoelekea tutafungulia mashtaka. Yule ni kapteni wa timu ya taifa Bakari Nondo Mwamnyeto. Ukianza kumsakama sakama, haya baba wa watu sasa hivi hayupo kambini, analia, yule ni mdigo mwenzangu.
Yuko wapi? Wewe umejuaje kama yupo?
Anatafutwa, hayupo. Mwamnyeto hayupo kambini. Watu wanamsujudia Djigui Diarra. Yule Djigui Diarra Yanga wamwangalie, nyuma mwiko wamwangalie. Kuna siku Djigui Diarra atakaa kwenye kichwa cha JSM atakuwa anampiga makonzi. Mimi nakwambia mama yangu, nakwambiaje Djigui Diarra.